Bodi ya Utalii Tanzania inaratibu onesho kubwa kabisa la utalii linaitwa Swahili International Tourism Expo. Expo hii ni expo ambayo inawaleta pamoja wadau mbalimbali wa sekta ya utalii. Wadau hawa ni wengi. Kwa kuna wale wanaoonesha bidhaa na huduma za sekta ya utalii, lakini pia kuna wale ambao ni wanunuzi, wananunua bidhaa hizi. Sasa katika wanaoonesha wako wengi, kuna mahoteli, kuna wakala wa usafiri, kuna ambao ni tour operators wale, kuna tour guides, lakini kuna wajasiriamali katika sekta ya utalii. Yaani wewe ambaye leo hii unashughulika na utengenezaji wa vinyago kama hivi, unashughulika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, iwe ni mashati, iwe ni mikanda, iwe ni viatu, iwe ni wrist, iwe ni heleni, iwe ni kofia, unakaribishwa Mlimani City. Tumeandaa eneo maalum kwa ajili ya wajasiriamali. Kwa hata wale wadogo wadogo tunawakaribisha pale. Juzi nilikuwa naongea na baadhi ya wadau nikawaambia ya kwamba kuna mazao fulani mazuri sana ya art, wale wanaochora wale wako katika maeneo mbalimbali. Tunawakaribisha, tumetenga eneo maalum. Tunahitaji waje pale waweze kuonyesha huduma wanazozitoa. Hii itakuwa ni nzuri sana kwa wao kupata soko la ndani, lakini pia soko la nje. Zile art zile ni nzuri sana na wana uwezo wa kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha waweze kuja pale Mlimani City. Wana uwezo wa kuingia katika mtandao wa Bodi ya Utalii au katika website ya onesho lenyewe site.tanzaniatourism.go.tz ili waweze kuangalia namna ya kushiriki. Walioko karibu wanaweza wakatembelea pale wakapata taarifa nini, namna gani waweza wakashiriki. Lakini kama ulivyosema, awe ni mtu anayepika vitumbua, awe ni mtu ambaye ana huduma mbalimbali, wote hawa wanatoa huduma katika sekta ya utalii. Tunawakaribisha.
ST Bongo, nyumbani kwanza.